Acha nikwambie hiki kitu, najua ni ngumu sana kunielewa, ni ngumu pia kukipokea, lakini nataka tu nikusaidie kitu hiki kimoja. Ukinielewa ukakitendea kazi, utaelewa maana yake ni nini, kwamba ukiona kanisa lolote halikemei dhambi, ukiona mchungaji wako hakemei dhambi, ukiona mtume wako hakemei dhambi, ukiona nabii wako hakemei dhambi, pale sio sehemu pa kukaa. Ukiona kanisa lolote linalea uovu kanisani, pale sio sehemu pa kukaa. Ukiona kanisa lolote linaibembeleza dhambi madhabahuni, wewe kama umeokoka kiundani, akimbie pale. Unajua kitu kinachowafanya watu mnang'ang'ana kwenye madhabahu ambazo naziona kabisa, ambao naona kabisa madhabahu ni mbovu, inapotosha. Mmetoka na mfumo, mfano mmetoka na mfumo wa vijijini kwamba hili kanisa ndio nililokuwa nasali kijijini. Kuna tembea kwenye huo mfumo wa kwamba nilikuwa nasali kijijini ndio kanisa, nimekulia kwenye hili kanisa. Kwa hiyo hata hapa Dar es Salaam hili kanisa lipo, mimi ndio nitaendelea humo. Sikiliza mwana wa Mungu nikwambie. Shida sio kanisa. Kanisa ni jengo kama hii nyumba unayoiona, hii nyumba hii ni jengo. Shida ni yule anayeiongoza madhabahu. Shida ni yule anayeiongoza madhabahu. Moyo na huduma alionayo wa huku mjini na wa kule vijijini ni vitu viwili tofauti. Na uelewe, kuna wachungaji ambao najitaga mimi nimeusomea uchungaji ambao tunaweza tukawaambia wachungaji wa mshahara, na hawa wachungaji ambao wameitwa kiundani zaidi. Elewa huduma zao hazifanani. Kila mtu ana huduma ile ambayo amepewa na Mungu. Huyu kapewa huduma ya kielimu, ya kukalilishwa. Huyu kapewa huduma ya kimungu ya wito kutoka ndani. Sasa unaweza kutoka kijijini kwenye huduma ya wito, yule mchungaji ana wito kutoka ndani ya moyo wake, ukakaa katika msingi mzuri, ukaja huku kwa Wazalamu huku ukakutana na mchungaji wa mshahara, kanisa lile lile. Sasa malezi yatakuwa yapo tofauti pale, pakimbie pale, pakimbie, sio sehemu yako sahihi. Sio kwamba usiache kusali, makanisa yapo ya kusali yenye roho yapo, ila pale sio sehemu pa kukaa. Jua sasa hivi dhambi tunazilea, wachungaji mnazilea dhambi kanisani. Hamtaki kukemea dhambi, hamtaki kuonya maovu. Nilishawahi kusema wanakwaya ndio wanaokulala hapo kwa madhabahuni, kwa sababu tu wana visauti vizuri vya kunyenyekea, vya kuimba. Hamtaki kukemea dhambi. Lakini kanisa lolote ambalo halikemei dhambi, elewa hiyo madhabahu ya kishetani. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Sasa Kama umepang'ang'ania pale kwa sababu kwamba kanisa hili nitokanalo nyumbani, nimekulia kwenye kanisa hili, mwana wa Mungu, utajikuta unapotea na wakati una ile roho ya kweli. Kwa hiyo kushauri tu mimi ni kwamba ukiona hayo mazingira kanisani kwako yapo, hawakemei dhambi, wanalea uovu kanisani, wakimbie tu pale hapakustahili sana wewe. Najua una roho ya kweli ndani yako, kimbie, tafuta kanisa ambalo lina roho wa kweli ndani. Najua haya makanisa ya wenzetu haya, yamejaliwa kuwa na watu wengi. Kwa hiyo